Kitendo ambalo limefanyika jana usiku, na hiyo kitendo ni kitendo ya ugaidi. Tumekuja hapa kusema na kueleza watu wote ya kwamba tuko katika msimo wa siasa na uhasama ambao unafanyika hapa si wa kucheza. Tunasema ya kwamba sisi tukiwa wanasiasa tunaomba serikali ichunguze ili hao wagaidi waletwe kwenye sheria. Vile mimi nimesikia ama najua ni kwamba tuko na bunduki 389 ambayo imepatiwa watu wanaitwa reservist, na hatujui sisi tukiwa hapa Garissa maana ya hiyo reservist, kwa sababu tuko na serikali na serikali ambayo tuko nayo imetosha kutulinda sisi. Sijui hawa reservist wametoka wapi na wanalinda nani, kwa sababu hatuwaoni, na tunasikia ya kwamba kuna watu ambayo wako na bunduki ya sheria na wako hapa msituni. Ningependa kuambia serikali hiyo kitendo ichunguzwe, na kama tuko na haja ya kuwa na watu ambayo kana bunduki, basi tuwe na serikali yetu, unless hatuna serikali ya kutosha.
Sidhani na sitakuwa na shaka wale walitupa risasi kwa gari ya mgombea wa kiti cha ubunge kwa tikiti ya UDM Nasir Mohamed Dolal Jofle watapatikana. Sina shaka serikali inataka ilete hawa watu. Sisi kama wananchi ni wapenda amani, wacha risasi, wacha mikuki, wacha mishale, wacha kofi, hata ngume. Sisi hatuwezi inua mkono juu, yetu ni mdomo, tutainua mdomo juu. Ndugu nipe kura, ndugu nipe kura, ndugu niunge mkono, ndugu chagua Jofle. Hiyo ndio mambo yetu. Tunataka kila mtu atafute kura kwa hiyo namna. Tunataka kila mtu ajitafutie kura kwa njia ya amani. Mara ingine gari ya Nasir Dolal isipigwe risasi.
Tunawaambia wajamii wote wa Garissa watu waonyeshe utulivu, wakuwe wanaishi kwa amani, na wagombea wengine wenye wanakuja hasusan wodi yetu ya Galbet watafute kura kwa amani. Sisi watu wa Galbet ni wapenda amani, hatutaki fujo, na yoyote mwenye atatekeleza jambo kama hilo tunaomba serikali, na tuna imani kwa serikali itekeleze upelelezi na wakuje wapelekwe mahakama na wahukumiwe, na punde tu wakihukumiwa wapate chemtemakuni ya serikali. Asanteni.
Kwa vile tunatarajia kutakuwa na by election hapa Garissa tarehe 5, na tangu awali hiyo elections ilikuwa na kwanga, lakini hatukuwa tumeona matokeo kama hiyo. Sasa tunaomba watu wote wasichukulie hiyo mambo mabaya. Ni kitu ambayo imetokea, tukio ambayo imetokea tu kwa wakati huo na imeishia hapo, na tuko na serikali ambayo tumepatia hiyo jukumu.